Hapa nilipo nipo katikati mwa mji wa Kisii tayari kutangamana na wananchi pamoja na wazazi wengine pia ni kutoka muungano wa kutetea walimu nchini KUPPET waweze kutujengea tu taswira. Utakumbuka kwamba ni siku ambapo hapo jana usiku wazazi kokote nchini walipata taarifa kwamba shule zimeahirishwa, ufunguzi wa shule zimeahirishwa kwa takriban wiki moja sasa, na ilipata kama kuna baadhi ya wanafunzi ambao tayari walikuwa wamefika katika shule mbalimbali nchini. Nataka tu kupata hisia za wazazi na vile vile washikadau katika sekta hiyo nzima waweze kutuelezea tu hali ikoje, wao walikuwa wanatarajia nini na wanazungumziaje kuhusu kuahirishwa kwa shule kutokana na mafuriko ambayo inaendelea kuonekana kote nchini.
Kwa majina ni Abinja Joseph, Executive Secretary KUPPET Kisii County. Tunataka kusema ya kwamba serikali imetupata kama hatujajipanga vizuri, kwa sababu tulipata circular saa 7:30 usiku. Leo hii vile tunaongea, wanafunzi wengi walienda mashule wakaripoti huko, na wengi wa walimu wakashtukia hii circular leo asubuhi kitu saa 1 saa 2, and already wanafunzi wengi walikuwa wametembea mbali kutoka Mombasa, pande zote za Kenya kuingia kwa mashule katika hii kaunti yetu ya Kisii. Tumepokea malalamishi mengi ambapo wanafunzi wengi hawakuwa na fare ya kuwarudisha nyumbani, lakini kwa sababu ya kutaka kuwa na ile kupatia wanafunzi wetu security, hawangekaa shuleni bila walimu. Walimu wetu wakuu na wale viongozi wote wa mashule wameamua ya kwamba hawa wanafunzi warudi nyumbani mpaka wiki ijayo. Lakini hii nikisema ya kwamba kwa Ministry of Education, this time round you failed us. You will have given us a circular mapema like in last week, ya kwamba kwa sababu hizi floods hazijaanza leo, zilianza kitambo. Tumeona mafuriko kila mahali na tumekuwa tukipiga kelele ya kwamba hii mafuriko kweli mashule itafunguliwa, lakini tumetupata saa hii wakati mashule imefunguliwa ndio mnasema wanafunzi wafanye nini? Warudi nyumbani. Hata mimi mtoto wangu amerudishwa kwa gari akienda shuleni. So there is a lot of inconveniences imekosiwa kwa mashule zetu. Sasa tunaomba serikali next time, because wazazi wanalia, walimu wanalia, kila mtu huko nje analia kwa sababu haijaweza kufanywa vile inatakikana.
Wacha tupate kauli ya wazazi wengine hapa ambao wamefika hapa tuweze kusikia wao wameathirika kivipi.
Mimi kitu naweza sema ni serikali itupatie fare, iturudishie fare, sababu hatuna fare ya kurudisha mtoto kwenda tena nyumbani tena rudi ndiye akuje tena shule next week, ama wabaki shuleni hapa kwa gharama ya serikali. Ni hivyo tu. Mimi naitwa Mr. Amache Papa.
Asante sana. Mwingine tena, karibu. Sasa tu karibu. Tuambie unaitwa nani? Shule zimeahirishwa kufunguliwa kwa takriban wiki moja. Je, wewe umeathirika kivipi kutokana na hali hiyo?
Mimi naitwa George Onduso, ni mmoja wa wazazi. Kama kawaida, tulikuwa tumepanga watoto waende shule, nikiwa na mtoto wangu nikamwamsha mapema, only to realize kwamba shule zimeahirishwa kufunguliwa kwa sababu ya mafuriko. Pale ambapo makosa yametokea ni kwamba serikali ilikuwa inajua mafuriko yanaendelea, lakini hawakutangaza mapema. Kwa hivyo wamefeli katika sehemu hiyo. Mtoto wangu aliamka mapema, amerudi kulala, ananiuliza dadi, nini inaendelea? Nilishindwa kumueleza, nikamwambia kwamba kwingine mvua inanyesha, kwa hivyo wamelazimika kuahirisha kufungua shule. Kwa hivyo wamefanya makosa makubwa sana, wangetuambia mapema. Asante.
Hebu tuambie hali ikoje katika kaunti ya Kisii kutokana na mafuriko? Wewe kama mwalimu, je, hali ikoje hususan kwa wenzako?
Sisi kama walimu mambo ya mafuriko hayajatusumbua sana hapa kwa sababu ya jinsi Kisii ilivyo. Kinachotusumbua sisi kama walimu si kuhusu mafuriko, ni kuhusu maslahi ya walimu wa junior secondary ambayo tumeona tayari court imesema kwamba internship is illegal. Tunashindwa wanaenda kazini kufanya kazi ambayo iko illegal, ama serikali iko tayari kuwapatia kazi ajira sasa hivi, kwa sababu hatutaki waendelee kufanya kazi ambayo ni illegal. Cha pili, walipwe pesa ambazo wamekuwa wakifanya kazi ambayo imekuwa illegal kwa huu muda mrefu. Kwa hivyo sisi kama Kisii hatushughuliki na mafuriko sana, tunashughulikia maslahi ya walimu wa junior secondary.
Asante sana. Wazazi, okay, haya. Kabla tujamaliza, tafadhali angalia.
Yeah, asante sana kwa nafasi. Mimi nataka kuwaita wale walimu wa boarding ambao tayari walikuwa washajipanga kwa ajili ya kupokea boarders leo. So what I'll call upon them is two wrongs don't make a right. Serikali imetu ambush. So ile kitu nitawa request wapokee hao watoto Waweze kuget in touch na wazazi wao. Najua wengine hawana fare. Kindly support them waweze kufika manyumbani kwao salama, na wale ambao hawataweza kufika nyumbani kwao, tafadhali shule pia iweze kuangalia jinsi a way of taking care of them. Thank you.
Asante sana, asante. Na mlivyosikia hapo ni hisia mseto tu kutoka kwa washikadau mbalimbali katika sekta hii ya elimu wa kaunti ya Kisii wakizungumzia kuhusu kuahirishwa kwa ufunguzi wa shule kwa siku 7 zijazo, na vile vile wakizungumzia masuala yanayofungamana na walimu wa JSS hapo ulivyosikia. Kwa hivyo tutaendelea kuzuru maeneo mbalimbali, kuzuru shule mbalimbali katika kaunti hii ya Kisii ili kuona taswira jinsi ilivyo kutokana na taarifa ambayo ilitolewa na Wizara ya Elimu nchini. Kwa hivyo tutaachia hapo.